Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV na Njaro Media? Kufuatia sakata ambalo linamkabili Bwana Baltasar Ebang Engonga aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea ANIF lililokuwa linamkabili ni kutokana na aliweza kurekodi video zaidi ya 400 za ngono katika maeneo tofauti tofauti na kufanya na watu tofauti tofauti. Sasa kuna habari nyingine ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamke ambaye wamemfananisha na mke wa Baltasar akiwa anafanya mapenzi. Sasa ni habari ambayo imeweza kuvutia hisia kali sana na kuibua mjadala mizito tangu kusambaa kwa video hiyo katika mtandao wa Twitter siku ya leo asubuhi. Video hiyo imezua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii barani Afrika. Watu wengi wameitumia tukio hilo kumshambulia mke wa Baltasar wakimlinganisha na mmewe aliyepata kashfa kubwa, wakidai kwamba ndoa yao haina uaminifu na hakuna aliyekuwa mwaminifu kati yao. Wanaume wengi mtandaoni wamekuwa wakionyesha hisia za kufurahia, wakidai kwamba tukio hilo linathibitisha kuwa hata mke wa Baltasar ana dosari sawa na mumewe na kwamba wote wawili wameshindwa kuwa waaminifu. Hili limeibua maoni tofauti, wengine wakimhurumia mwanamke huyo wakiona kwamba suala hilo limefikia kiwango cha kuvunja utu. Katika hali isiyo ya kawaida, tetesi zimeibuka kwamba huenda Baltasar na mke wake walikuwa kwenye aina ya ndoa ya wazi ambayo inamruhusu kila mmoja kuwa na mahusiano nje ya ndoa bila hatia. Tetesi hizi zimezidi kuvutia hisia za watu wengi wakijiuliza maswali magumu kuhusu mipaka ya aina ya ndoa hiyo na iwapo uaminifu bado unahitajika. Sakata hili limeshusha heshima ya ndoa ya Baltasar na kuibua maswali makubwa kuhusu maadili ya viongozi wa umma. Hali hii pia imeonyesha jinsi taarifa za siri zinavyoweza kuvunja heshima za familia, huku jamii ikijiuliza maswali kuhusu maadili na uaminifu katika ndoa za kisasa, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kidogo. Kwa ufupi, tukio hili limezua mjadala mpana kuhusu maadili, uaminifu, faragha za viongozi, huku baadhi wakiamini kuwa hili ni onyo kwa viongozi wengine na wengine wakitafakari hali ya ndoa kwa sasa. Vitu kama hivi vimekuwa vikitokea mara kwa mara, videos kuvuja na nini, lakini kwa hili la Baltasar limeleta sura tofauti kidogo kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa katika taasisi. Lakini pili, imeibua vitu tofauti kwa sababu ukiangalia videos ambazo zimerekodiwa ni nyingi sana. Watu walikuwa wanajiuliza aliwezaje kurekodi, lakini pia watu pia wakiwa wanajiuliza ya kwamba wanawake wale kwa nini walikuwa wanatoa ushirikiano, kwa sababu wameweza kukutana na wanawake tofauti tofauti, wengine ni wake wa marafiki zake, wengine ni wake wa viongozi, jambo ambalo limeleta sura tofauti. Na wengi sana ukifuatilia katika mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanasema kwamba hawawezi tena kuwaamini wake zao wakiwa wanaenda maofisini, kwa sababu ukiangalia katika miongoni mwa video ambazo Baltasar ameweza kurekodi ni video ni kwamba amerekodi akiwa katika mazingira ya ofisi. So kitu ambacho kimeleta sura tofauti sana na kuweza kuleta taharuki katika mitandao ya kijamii na watu tofauti kutoa maoni tofauti tofauti. Lakini kwa hili ambalo limetokea, linaelezwa kwamba ni mke wa Baltasar naye pia ameweza kuchepuka na kuweza kurekodi video ya ngono. Ni kitu ambacho pia kimeleta sura ya tofauti. Je, tupe maoni yako hapo, tuonyeshe kwamba wewe unazungumziaje swala kama hili, na kama ni kweli ni mke wa Baltasar, hii ndoa ilikuwa ni aina gani? Au unaweza ukatupa maoni yako kwamba hizi ndoa za kisasa zipoje, au nini kifanyike ili kiweze kuweka hali ya usalama katika ndoa zetu. Mimi ni mwakilishi wako kutokea Njaro TV. Karibu sana, uendelee ku stream content tunazoendelea kupandisha kuhusiana na habari mbalimbali. Karibu sana.